Kuwa na upungufu wa uzalishaji wa umeme kutokana na matengenezo katika mfumo wa gesi. Kanda ya Mashariki tumejipanga kufanya matengenezo makubwa sana. Hasa matengenezo haya tumeya group kwenye maeneo mawili. Matengenezo yale ambayo yanahusisha maeneo ambayo yanapata changamoto kubwa sana, lakini kuna matengenezo ya kawaida kwenye maeneo ambayo athari za umeme ni ndogo. Katika mkoa wa Kinondoni Kaskazini tuna changamoto kubwa sana katika kituo cha Mbezi Beach ambacho kinapata umeme kupitia line ya Tegeta 2. Laini hii ni chakavu, ina nguzo ambazo zimeoza. Sasa tumekuja na mkakati mwingine wa kufanya re-engineering ya miundombinu yetu.
Kufanya maboresho hayo kuanzia tarehe 1 ya Februari mpaka tarehe 10 ya Februari. Sasa wakiwa wanafanya maboresho hayo, kuna ule uzalishaji wa gesi kule watazima mitambo mingine kwa sababu kupisha uboreshaji ufanyike. Wakizima mitambo mingine kupisha uboreshaji ufanyike, katika kipindi hicho cha tarehe 1 mpaka tarehe 10 kuna maeneo yatakuwa na upungufu wa umeme kwa sababu mitambo itakuwa kama mitambo ya Songas itakuwa haipati gesi ya kutosha. Kwa hiyo umeme uzalishaji pia utashuka. Kwa katika hizo siku 10 kutakuwa na upungufu, sio nchi nzima, kwenye baadhi ya maeneo kwa sababu tunayo mitambo mingine, lakini kutakuwa na athari kwenye baadhi ya maeneo.
Kama mnavyoona ni kwamba mafundi wako kazini. Nia yetu kwamba megawati 70 ziwe tayari mwezi wa 4 na megawati zilizobakia ambazo ni 115 zikamilike mwezi wa 7 na kufanya kituo chote kwa ujumla kiwe na megawati 185. Na kama nilivyotangulia kusema pia ni upanuzi wa kituo kilichopo cha megawati 185, 150. Kwa hiyo kwa jumla tutakuwa na megawati 335. Kwa sasa tunaendelea na ufungaji wa mitambo na kuendelea kumaliza ujenzi wa barabara ambazo zitawezesha vifaa vizito kupitishwa na kufungwa.